Tukiondoka Uchina tunarudi hapa nchini ambapo polisi katika kaunti ya Mombasa wamewapa wanaharakati idhini ya kufanya maandamano ya kuadhimisha siku ya Saba Saba siku ya Ijumaa. Na mzozo umeibuka kati ya wahudumu wa tuktuk na wale wa bodaboda mjini Thika, kaunti ya Kiambu, kuhusiana na kituo wanachotumia kuendeleza shughuli zao za uchukuzi. Kwa mengi zaidi ni katika mseto wa taarifa hizi kutoka kwenye magatuzi.
Wanaharakati hao chini ya vuguvugu la mashirika ya kijamii eneo la Pwani wamesema maandamano hayo wakati wa maadhimisho ya Saba Saba siku ya Ijumaa yatakuwa ya amani na yataanzia kwenye barabara ya Moi wakielekea eneo la Treasury.
Ninawaaji mjitokeze kwa wingi muweze kukuja. Hii ni siku yetu ya sisi kupaza sauti. Maisha vile imetutwanga, sidhani kama kuna mtu anaweza sema contrary to what we are saying. So tunawakaribisha. Maandamano haya ni peaceful, very very peaceful, hatuna fujo na yetu tu ni kupaza sauti na kucommemorate siku ya Saba Saba.
Kwingineko katika mji wa Thika, kaunti ya Kiambu, waendeshaji vijigari vya tuktuk na bodaboda wamekabiliana vikali kuhusiana na maeneo ya maegesho ya magari na madai ya kudhulumiwa na maafisa wa usalama.
Wao wakipewa stage wa operate wananyang'anywa na watu ya bodaboda. Watu ya bodaboda wanataka memorandum of understanding, wanapewa pesa ili watu ya tuktuk wa operate.
Kina watu wa tuktuk wameungana, wameenda kwa sababu wameshindwa na kazi yao, wanakuja sasa kwa mashimo zetu kuja kutuharibia kazi. Mali sisi tunalipisha 50 ndio wanakuja kulipisha mbao.
Na katika kaunti ya Embu, asilimia 90 za kazi za ujenzi katika miradi ya kituo cha mabasi mjini Embu zimetengewa wanawake. Hatua hiyo imesifiwa huku wanawake hao wakiitaja kuwa juhudi za usawazishaji.
Wakati niliingia kazi ya mjengo, watu walikuwa na idharau sana wa mama, lakini kwa saa hii wanaipenda. Mtu akisikia kuna mjengo mahali anaamka kuruka asubuhi na mapema kukuja kuuliza kazi.
Wakati huo huo, katika kaunti ya Kitui, wazazi wanataka mwalimu mkuu wa shule ya upili ya ACK Chief Makau ahamishwe kufuatia kudorora kwa idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule hiyo pamoja na matokeo duni katika mitihani ya kitaifa.
Sasa shida imetokezea wakati mwalimu wetu principal alipoanza hii shule. Amekuwa sikizani na wazazi, alewani na wazazi. Shule imeshukisha ile inaitangwa miniscore. Miniscore imeshuka, watoto wametoka shule, wazazi wamehamisha watoto wao. Sasa shule imebaki na watoto hata wafiki 100, watoto ni 40, 48 hivi aidhani. Sasa hii form 4 ile venye itatoka, shule yetu inaelekea kufungwa. Hakuna serikali itaendeleza watoto wakiwa ni 20 kwa school.
Na hatimaye shule ya msingi ya Buchenya eneo la Butere, kaunti ya Kakamega imekumbatia kilimo cha mboga na ufugaji wa sungura kama sehemu ya utekelezaji wa mtaala wa CBC.
These children are self-motivated. They are not forced to go to the farm.
Find them that they have practiced some things, they have planted some vegetables, and most of us have benefited because we don't always go to the market to